Tanzania.
Kwa hiyo wakati yanafanyika mapinduzi ya Zanzibar, nilikuwa nimo kati kati ya mazungumzo na Kenyatta na Obote juu ya kuona kama nchi zetu zinaweza zikaungana zikawa nchi moja. Ni tangu kabla ya uhuru wa Tanzania, Tanganyika kupatikana mpaka leo. Naamini basi historia imetufikisha hapa tulipo leo. Najiita Mtanganyika. I would prefer to call myself an African kama Afrika ingekuwa yote iko pamoja, au angalau an East African. Lakini hii kugawana vipande hivi tangu zamani, I don't believe it. Na sasa mnakazana, mnataka kugawana zaidi, hata kile ambacho tumekifanya kikubwa pamoja mnataka kugawana. I've never believed in this. So nilikuwa nafanya jitihada ya kuona kama nchi zetu zinaweza kuungana, nchi za East Africa zikaweza kuungana. Wakuria wa Mara pale na Wakuria wa Kenya ni wale wale, Wamasai wa Tanganyika na Wamasai wa Kenya ni wale wale, Wahaya wale na majirani zao wa Uganda ni wale wale. Basi nifiki angalau sisi ambao tumekuwa chini ya himaya ya Kiingereza, angalau sisi hao tuliokuwa chini ya himaya ya Kiingereza tungeweza tukakazana, tukawa nchi moja. Nilikuwa sitaki urais, nilikuwa naogopa urais. Nilikuwa na ambition ya kwamba tukipata tukiziunganisha nchi zetu hizi nitafurahi sana. Matumaini yangu ilikuwa ni kwamba tutampata Kenyatta, yuko mzee yule mtu mzima na hivi, tutampata Kenyatta atakuwa rais wetu. Matumaini yangu kumwomba kama ataniteua, maana madhali na mimi nilikuwa rais hapa, naweza nikamwomba kama ataniteua kuwa permanent representative wa East African Federation katika United Nations. Kabisa kabisa, nawaambia ni kwa dhati kabisa, hiyo ndio ilikuwa ambition yangu, lakini haikuwezekana. Sasa Zanzibar inafanya mapinduzi, tuko katika hali hiyo, tunazungumza bado, tumo katika mazungumzo. Sasa Karume aliposema tu, alipokubali, maana nilichomwambia Karume ni kwamba tazama Karume, hivi sasa hivi nimo na mazungumzo, nimemwambia Obote, nimemwambia Kenyatta kwamba wao watakapokuwa tayari kuungana, sisi tuko tayari. Sasa na wewe nakwambia kwamba mtakapokuwa tayari kuungana, sisi tuko tayari. Karume akaniambia hivi hivi. Maana yake nini kuniambia nitakapokuwa tayari? Niko tayari sasa hivi. Waite watu wa magazeti waambie sasa hivi niko tayari. Ndio. Na naendelea kusema, bila yeye ingekuwa hakuna Tanzania. I'm telling you the truth. Ndio. Kama si yeye hakuna Tanzania. Si wale wengine walikataa. Si niliwaambia kwa nia hiyo hiyo moja. Na wakataa. So hakuna East African Federation. Lakini yeye nimemwambia ameitika hivyo hivyo. Maana yake nini kuniambia nitakapokuwa tayari? Niko tayari sasa hivi, waite watu magazeti.
Leo tarehe 26 Aprili mwaka 2023 tunatimiza miaka 59 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Tudumishe muungano, tunu ya taifa letu.